Na yule mdudu chungu aliyesema udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleimanu hakuwa kiongozi wala hakuwa maalum kwa sababu za kilugha namlatun. Mungu hakusema qalatin namlatu kwa taarifu kwamba ni mdudu chungu maalumu ana cheo maalum. Hapana, ni wa kawaida tu. Na kwa kuwa ni wa kawaida tu, ni raia wa kawaida, ihtimali ya mufassiruna kuwa ni katika jukumu lake ilikuwa tarakubu, kusimamia na kuchunguza usalama. Kwa hivyo ni yule aliyepewa kazi ya kuangalia usalama wa wengine, kwa sababu tumesema maisha ya kijamii umamun amthalukum, lazima pawepo na mgawanyo wa kazi, mgawanyo wa majukumu. Kwa hiyo wale wengine hawakusikia, wale wengine hawakuona, lakini huyu ambaye kapewa, mmoja katika maulama anasema kwamba ukimchukua katika wale sisimizi ukawaua sisimizi kadhaa, anasema utaona wengine wakitoweka taratibu na wakaondoka, kwa sababu tayari washaona hatari katika eneo lile. Na wanakuja kuzungumza kuhusu nyuki. Nyuki ni katika wadudu waliofanyiwa utafiti sana. Unaweza ukasoma habari za nyuki ukaona miujiza. Himaya namna wanavyoiweka ni kitu cha ajabu sana. Wakihisi hatari wanapeana taarifa gani ya hatari. Kwa hivyo baadhi wanasema kwamba kama tulivyosema, namla huyu alikuwa ni wa kawaida, si kiongozi wala mtawala, lakini inaonyesha kwamba alikuwa na jukumu la kuangalia usalama wa wenzake. Kwa hivyo taarifa alizozitoa Qur'an inasema aliwaambia wenzake, udkhulu masakinakum, ingieni katika makazi yenu. Kwa nini? La yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu, ili asije kukupondeni pondeni Suleiman na majeshi yake. Hivyo hivyo basi walikuwa wakienda na majeshi, wakipita eneo hilo, wamepita mahala wale tayari wameona. Kwa hivyo wana macho ya kuona wale wadudu, na hii ina maana kwamba alimuona Suleiman na majeshi yake mbali, akiwa mbali. La sivyo la yahtimannakum yadullu ala almustaqbal, kwamba kwa muda ujao mfupi. Kwa hivyo alikuwa anaweza kuona mbali Suleimani akija na majeshi yake, sio karibu, kwa sababu karibu angekuwa tayari kishachelewa katika kutoa taarifa yake. Na kilugha inaonyesha kwamba asije, kwa sababu atafika hapa, yuko njiani, atapita hapa, ingieni. Ndugu zangu, hapa ndio nahitaji tukumbushane tuliyoyasema juzi, kwamba dunia inaendelea kugundua na kugundua na kugundua. Sasa wadudu wanazungumza na neno an-nutqi, mantiqu at-tayr, utamshi wa ndege, na wadudu pia wamezungumza. Ndio tukasema watu wa mantiq, logic. Kwa nini ilmu al-mantiq ipo, ambayo ni branch ya philosophy kama tulivyosema? Narudia maneno kwa sababu ni muhimu sana, kwamba watu wa mantiq wanasema mantiq imeitwa ni mantiq, kule kutamka, nutq, kwa sababu kusema kwa binadamu kunategemea kufikiria kwake, na mantiki inakufunza ufikirie vizuri na uwe una uwezo wa kujenga hoja unaposema. Kwa nini? Kwa sababu binadamu tabia yake ni reasoning, na mantiki ni philosophy of reasoning, ni falsafa inayohusiana na mambo ya reasoning. Tukasema reasoning maana yake ni kule kuwa unaposema jambo una uwezo wa kulitetea. Kule unaposema jambo limepangiliwa, limepangika vizuri kimantiki. Kwa hivyo linakufunza kufikiria sawa sawa na kujenga hoja wakati unapozungumza. Ndio kuna mambo ya deductive sijui na inductive, udedushi sijui na uendushi sijui Kiswahili wanasema hivyo. Kwa hivyo ni kule kutengeneza ibara nzuri yenye hoja ambayo ina mantiki, ina logic ndani yake. Sasa swali ni kwamba ikiwa Wanatamka, wanasema. Je, wana logic? Wana reasoning? Na ulimwengu wa sasa hivi unasema kwamba mwenye reasoning ni binadamu mwenyewe peke yake. Anaweza kueleza kwa nini anafanya kitu fulani, kukijengea hoja kitu, kukitetea. Sasa je, wanatamka bila hilo? Sasa ukitizama kisa cha Hudhud utaona namna alivyokuwa akipangilia maneno yake na akitetea kuchelewa kwake na akionyesha mshangao wake katika nini? Katika jamii ambayo inaabudu jua. Lakini tumtizame huyu mdudu chungu baada ya kuwaeleza wenzake, maanake kishaona kwamba kitakachokuja baada ya muda ni nini. La yahtimannakum Suleiman wa junuduhu. Lakini alionyesha baada ya, maanake na hukumu, katoa taarifa, akatoa tahadhari na akatoa hukumu. Taarifa ni kwamba atakukanyageni. Tahadhari, ingieni katika makazi yenu. Hukumu, wahum la yashurun, kwamba si dhambi wakukanyageni, bali hawahisi, hawatambui. Watakuwa hawatambui, hakuna maasi katika hilo. Kuna kisingizio, nyie ni wadogo sana, anayepita juu hawezi kujua kama mko chini. Kwa hivyo wahum la yashurun, hawahisi kwamba wamekukanyageni. Baadhi ya mufassiruna wanasema hii ni katika kuonesha namna ambavyo mwenyewe Suleiman alayhi salam alikuwa akitambuliwa hata na wadudu kwamba ni mwema, hawezi kuwakanyaga kwa makusudi, ni kwa kuwa tu hatambui kwamba wapo. Taban na wao hawakutambua kwamba Suleiman anajua kinachojiri na anasikia lugha. Kwa hivyo haya ndiyo maelezo ametoa na ni tahadhari, na kila kiongozi katika department yake anatakiwa kutekeleza majukumu yake kama inavyotakiwa. Wewe ni mlinzi, toa taarifa kamili. Haitoshi tu kwamba nilimwambia manager, lakini eleza vile vile solution. Solution nini? Sababu umepewa department hii. Kama kazi yako ni kutoa taarifa tu, leo hii kuna vyombo vya kisasa vya kiteknolojia vinaweza kutoa taarifa. Kazi yako ni nini wewe? Wewe uko pale tu bwana, kazi yako ni kutoa taarifa tu, taarifa. Lakini umechukua hatua gani ya solution? Unashauri nini? Kwa hivyo kama alikuwa kazi yake ni kulinda ule usalama wa jamii yake, hakutoa tu taarifa, jamani Suleimani anakuja, bali alitoa taarifa na akatoa maelezo kwamba anaweza ana analyze vipi lile jambo. Alifanya analysis, alilichambua lile jambo kwamba tutakanyagwa, lakini akatoa na solution. Kwa hivyo alifanya wajibu wake na zaidi. Na ndio tunasema mara nyingi unapokuwa katika taasisi hautakiwi ufanye wajibu wako tu. Wewe si mfanyakazi mzuri. Mwalimu ambaye kazi yake ni kwamba aingie darasani afundishe tu, si mwalimu mzuri. Anatakiwa afanye zaidi ya kuingia darasani, yani ni mlezi. Mtoto kavaa vibaya, anamsimamisha, anachukua hatua, manake solution ya tatizo analifanya. Kuna mambo ya kurejesha kwa wenzako, kuna mambo ya kufanya wewe mwenyewe. Kwa hivyo inaonyesha namna alivyobeba jukumu sawa sawa. Akatoa analysis yake, akawashauri. Mungu hajatuambia kwamba baada ya vile walifanyaje wale waliochukua. Haikuwa ni lengo. Pengine waliingia wakajisitiri na akapita, hawakudhurika. Kwa hiyo tujifunze hata kwa wadudu pindi wanapobeba majukumu yao, wanayabeba namna gani.